Profesa, kuna kitu unataka kuongeza?
Hapana, nani
Karibu sana Bwana Stephen Wasira.
Asante sana. Nadhani tunakaribia kufika mwisho. Sasa niseme mambo ya mwisho.
Tunaelekea mwisho.
La kwanza, natambua kwamba sisi ni nchi ya vyama vingi na kila chama kinataka kuongoza dola, lakini mfumo wetu wa kufika hapo lazima tujenge katika kuambia watu ukweli. Hakuna uwezi kukamata dola kwa kufanya giriba au kwa kuongopa, haiwezekani. Maana uongo ni kitu cha muda mfupi. Ni cha muda mfupi kama upungufu wa sukari. Itapungua leo, ikiingia sukari huna ajenda.
Una ajenda.
Ni cha muda mfupi kama tatizo la umeme limetusumbua, lakini juzi wameingiza megawati 235, mwezi ujao katikati wanaingiza 235, tutakuwa na surplus ya 70 na mgao kwisha.
Rais.
Sasa kama chama cha siasa kazi yako ni umeme tu, sasa baada ya mwezi wa tatu utakuwa na ajenda gani? Maana umeme utakuwepo. Kwa kweli vyama vya siasa lazima viwe na sera endelevu. Kama wewe ni CCM, uwe na sera inayokufanya uwe na sababu ya kuendelea kuongoza. Kwa mfano, ukisema hali ya maisha ni ngumu, utuambie wewe mawazo yako, tufanye nini ili iwe rahisi?
Rais.
Ndio maana ya opposition. Opposition sio kulalamika. Opposition ni kuwa na alternative. Unawaambia Watanzania, ningekuwa naongoza mimi 2 3, lakini tumeiambia serikali inayoongoza sasa ifanye 1 2 3, imekataa. Kwa hiyo tunaandamana kuishinikiza ifanye. Katika mambo 11 ambayo Chadema iliwasilisha kwenye mkutano, hakuna jambo la hali ya uchumi. Hayamo. Nimekuja
Umesema mwenyewe kwamba kila chama cha siasa lengo lake ni kuingia madarakani.
ndiyo, lakini huwezi kuingia kwa giriba.
Sasa inawezekana wanashughulikia yale atakaowasaidia waingie, halafu sasa watekeleze sera zao.
Hapana, sio hivyo.
Ile
Hakuna sera, hakuna sera ya kificho.
ya kwanza tano ni nini nasema?
Kwa sera zote ni wazi.
Sera zote ni wazi, kwa sababu unapoziweka wazi una attract, zinapimwa na wananchi.
Ndio maana kuna hoja zinapimwa na wananchi
Huwezi ukasema za kwangu nimezificha, ninazo, ni siri. We msije mkaiba.
kwamba sisi msije mkawaibia.
Ukaibe nini? Kwa hiyo mimi nitaka kusema hilo. La lingine la pili labda ambalo hilo nimelisema la jumla, kwamba tuwe wa kweli tu. Let's face the people, twende tuambie ukweli, na wananchi wale wakipata ukweli wataamua. Sio kusema tu mimi tumekusanya watu Arusha leo tumeshashinda. Hakuna mtu anashinda kwa kukusanya watu peke yake. Hakuna mtu alikuwa anakusanya watu Tanzania kuliko Mrema mwaka 1995.
95.
Mpaka na mwalimu akatikisika, akaona kweli Mrema anakuwa rais, akabeba fimbo akaenda mwenyewe. Alienda Iringa akapokelewa na bendera za NCCR. Akasema maneno kule, akatoka zimeshuka, akaragwa na za CCM. It was not easy. Kwa hiyo kwamba una watu wamekufuata, fine, inategemea.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nataka kusema tuwe na sera endelevu na tuwasaidie watu kutuelewa. Wala tusichukue matatizo ya siku moja tukayafanya ni sera ya kuendesha siasa ya chama. Kwa sababu matatizo, hata kama ingekuja wewe ndio chama chako kimetawala, kitakuwa na matatizo.
Na katika hizi 4R sasa ni mambo gani ya simamiwe labda kwa jitihada zaidi? Rais ameshatoa direction, kwa hiyo sisi wasaidizi wake wengine wote katika maeneo mbalimbali, ndio
Ngoja sasa ngoja niunganishe yale niliyosema na sera zile za
kwa dakika moja tu.
kwa dakika moja. Maridhiano, hakuna mbadala. Lazima tuendelee kuzungumza. Hakuna mbadala. Ustahimilivu lazima tuseme, hata kuishi ni kustahimili. Huwezi ukawa na mbadala ukasema mimi sasa nimechoka kustahimili, sasa utafanyaje?
Nilikuwa namsikia mwanasiasa mmoja anasema, mimi nimechoka lakini moyo wangu uko mweupe. Moyo utakuwa mweupe na wewe umechoka. Moyo ni sehemu ya mwili. Unasikia? Alafu anasema, unajua kwa nini polisi hawa wanaruhusu magari yapite, sisi tunaandamana? Polisi kazi yao ni kuleta amani, lakini huwezi ukasimamisha uchumi wote wa Tanzania kwa sababu mnaandamana. Unatoka kule Arusha nini Mbeya, unaandamana kilomita 18. Alafu magari yanayopeleka mizigo Zambia yote yasimame mpaka utembee wewe umalize. Hakuna nchi namna ile. Kwa sababu utakuwa wewe sasa nia yako sio kupeleka ujumbe, ila ni kusabotage uchumi. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo tuwe wastahimilivu, turidhiane, tuzungumze na turuhusu reform ziendelee na rebuilding iendelee, kwa sababu hayo mambo hayana mbadala.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.